Msanii kutokea katika chama lake ambalo anajiita Jeshi, yani anajiita Konde Boy, au katika lebo yake mwenyewe ambayo ameipa jina la Konde Music, ambayo ndiyo anayoiendesha sasa hivi baada ya kutoka lebo ya Wasafi WCB. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kama vile ushindani fulani hivi na Diamond Platnumz. Watu ndivyo wanavyolinganisha kwamba basi ukitoka Diamond Platnumz basi anakuja Harmonize. Sasa katika show zake ambapo Harmonize na yeye ameenda kwao huko Tandahimba, yani huko Mtwara. Wakati huo huo Diamond Platnumz naye ameenda huko kwao Kigoma ambako amezaliwa, ndo asili yao, ndiko alikokwenda na yeye show yake ameenda kuifanyia huko. Sasa kilichotokea sasa hivi ni kama vile ni bifu fulani hivi. Harmonize amechinjiwa mbuzi kama unavyoweza kuiona picha, ni ng'ombe, ni mbuzi amechinjwa, ametolewa kafara ya damu bila kificho, amechinjwa peupe. Ni maajabu ya dunia. Sijajua kama kweli inawezekana kuchinjwa mbuzi live live peupe kama hivyo. Hivi ni vitu vya kishirikina na vya kichawi, matambiko watu wanasema, kwa sababu hamna matambiko ambayo sio ya kishirikina au uchawi. Watu ndivyo wanavyodai. Sasa baada ya Harmonize kufanya hiyo kitu, imeibua taharuki na gumzo kubwa sana katika midomo ya watu ambao wamekuwa wakimtazama na mashabiki zake wengine wakihoji imekuwaje ametolewa kafara mbuzi mbele kabisa, damu zimemwagika, watu wanashuhudia. Lakini pia kuna watu wengine pembeni wakidai kwamba hili itakuwa ni bifu na kuonyesha ubabe juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na bosi aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz ambaye anafanya show kubwa sasa hivi, amekuwa akiendesha shughuli zake peke yake kama yeye mwenyewe. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na kuchinja mbuzi live live, yani kumwaga damu ya kafara nje nje bila uoga? Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kuache pia usisahau kusubscribe, lakini pia tazama na video zingine zilizowekwa kupitia hapa hapa. Asante, bye bye.